Ya Insta, ngoma ya Davido na Chris Brown inatamba sana Insta. Umemtumia Davido?
Yeah, of course wamemtagi watu wengi wakubwa. Nadhani ni watu wengi sana wamemtagi. Na kwa sahii nadhani yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa yuko busy na nikiangalia alikuwa ana show zake kadhaa, nadhani ataiona inshallah.
Okay.
Okay.
Yeah.
Turudi kwenye Instagram yako. Kwenye bio yako nimeona umeandika wewe ni CEO wa Upwards Music. Hii inapatikana wapi?
Yeah. Upward Music ipo Kenya, Mombasa. Sehemu moja kunaitwa Kisauni. Lakini pia tawi lake jingine liko hapa hapa Tanzania, sehemu moja kunaitwa Manyoni, Singida.
Ambao mmiliki ni wewe, halali kabisa.
Yeah.
So unawezaje kuwa na studio Kenya, unawezaje kuwa na studio hapa Tanzania na nyingine tena ambayo unafanya sasa hivi Smart Music inakuwaje?
Hizo si ni ofisi. Ofisi kama ofisi.
Yaani kuzimanage nazungumzia.
Utofauti wa studio ni tofauti na biashara zingine. Ukifungua studio ina maana kwamba yule anayekaa pale ofisi utakamwacha ofisini pale kama ni producer, akifanya kazi utaisikia.
Yeah, sure.
Umeona? Lakini mtu aliyokupo dukani akiuza pipi huwezi kujua kama kauza pipi au hajauza.
Ila producer akifanya na underground fasta fasta nini huwezi kusikia. Underground wa Mombasa huko ndani ndani huko wapi utaisikiaje?
Of course siku hizi kila kitu unafanya kwa imani, kwa sababu sidhani kama kila kitu unachokifanya hauibiwi, kwa sababu utahitaji tu kuibiwa hata kidogo na yeye maisha mengine yaendelee.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
That's alright. Huo ndo mpango mzima. Iceboy umefanya naye pia ngoma mpya. Una mpango wa kufanya naye album?
Yeah, nimefanya nini? Yaani sio na mpango, kama ni album tumeshafanya. So bado kuiachia tu nadhani.
Okay.
Yeah.
Kuna remix ya Ente inafanyika, tuitarajie video.
Video, maana remix yenyewe iko tayari.
Inatoka lini?
Very soon nasubiri Janja, nadhani yuko A-Town, akirudi ndo tutafanya video.
Akirudi ndo mtafanya video.
Yeah.
Why watu walikuita genius? Wewe ni genius au ni imekujaje?
Hilo jina kweli nimepewa toka nipo mdogo, kwa sababu ya vitu vingi ambavyo nilikuwa nafanya automatic bila kufundishwa.
Okay.
Kwa maana naweza nikasema hata nimeanza primary najua kusoma na kuandika bila kufundishwa na mwalimu wala nini. Ya, alafu pia nilikuwa naweza kuona kitu before kitokee kama ni kibaya. Kwa hiyo so na
Kama una majini fulani kichwani.
of course kama nilivyojiita jini. Yeah, yani hiyo genius nilipewa utotoni.
Okay.
Jini nimejiongeza mwenyewe.
Okay. Kwa parting from kuwa producer unaweza ukaja kuwa mganga kienyeji mzuri, utusaidie baadaye, utupigie ramli. Mimi napita kwako nakwambia bwana Jini, na safari yangu ya Marekani, hebu lala ota leo, mchongo utakaaje? Alafu usiku unaitwa picha nzima ile.
Imekuwaje kuwaje?
Maruhani anaitwa.
Hatari sana hiyo.
Which is not bad, unajua mila sisi ipo bwana.
Of course, lakini mimi sijaelewa kimila zaidi.
Yeah, okay.
Okay.
Yeah.
Nimrudishe Jini kwenye hii loudspeaker yetu ya leo ambayo inasema comment msanii au superstar yoyote yule kuto kujibu comment za mashabiki zake kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi ama sio sahihi? Na wewe ni msanii na ni producer pia.
Inaweza ikawa sahihi, inaweza ikawa isiwe sahihi.
Okay.
Example like mtu mwenye account labda ina milioni 6 labda mfano. Watu wana comment watu wangapi?
Ah, bwana.
Utawajibu wangapi?
Bwana bwana.
Umeona? Labda mtu, labda example like mtu ana account ndogo. Comment labda 20, 30, 40, 50 utajitahidi kuwajibu. Lakini sasa watu 200, 1000, maelfu, utawajibu wangapi?
Au comment tatu kama za Sali unajibu. Hizo zepesi.
Haizo.
Haya sasa hujawahi kufikisha comment hata 20. Labda ujijibu mwenyewe.
Mi
Bwana, kuna siku moja nilicheka, kuna mdada kaposti picha Instagram afu akajijibu mwenyewe chini, umependeza. Akacomment umependeza, afu akajijibu thank you darling. Yaani yeye mwenyewe mmoja kaona asisubirie comment za watu. Sasa ndo kinasalibia.
Alright, Genius Jini leo umekuja kutu bless na kitu gani?
Leo nimekuja kuachia nyimbo yangu mpya inaitwa Sukuma, exclusive kabisa kwa audio kuicheza kwa TBC, maana sijapeleka sehemu yoyote bado.
Yeah. Okay. It's a bless.
Yeah.
It's a bless.
Yeah. So Hivyo
Umeproduce mwenyewe, umeimba na nani humo ndani, nani katunga?
Nimeproduce mwenyewe, nimetunga mwenyewe na nimeimba mwenyewe.
Okay. Au sio?
Yeah.
Yaani kila kitu kamaliza mwenyewe, ndio maana kweli ni genius.
Bana, Tusikilize mkono wa Genius mpya. Ngoma inaitwa
Ngoma inaitwa Sukuma.
Sukuma.
Yeah.
Wasanii wako na rasta, na maana wewe msanii kwako hawi mpaka awe na rasta.
Mmoja ana rasta.
Eh?
Hujaangalia vizuri.
Mmoja kule.
Sasa na unaona dread ile inanyongeka kabisa, muda sio mrefu zinadondoka. Eh? Bado tusikilize mkono wa Genius.
Sukuma kama gari limekwama,
This is a hit exclusive right here, right now.
sukuma kama demu amekutema, sukuma ndani, sukuma, sukuma kama napenda kuchuna, sukuma ndani, sukuma ajali mana nataka kuvuna, sukuma ndani, sukuma, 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 wote sukuma, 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 sukuma ndani, sukuma, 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 wote sukuma, sukuma.
Track kutoka kwa Genius Jini inaitwa Sukuma, producer na mwimbaji pia. Ngoma fulani hivi nzuri mwanangu, tamtam, sukuma ndani, sukuma ndani.
Yes. Idea ya sukuma ilikuwaje Genius Jini mpaka ukasema sukuma hivyo? Na hasa ulimaanisha nini yani?
Yaani potezea tupa kule.
Subiri atujibu mwenyewe.
Kusukuma kama kusukuma nadhani watu wanaelewa. Kama alivyosema bro hapo ni kupotezea. So kama kuna kitu mnaona kimekuboa, unakisukuma kule afu unaendeleza na maisha mengine. Kwa hiyo nimeongea hivyo, ni kitu ambacho nilikuwa na feeling nacho toka niko home, so nikasema acha leo nikatengeze ile vibe studio.
Yeah, sure.
Yeah.
Bwana, naona una tattoo hapo kwenye paji lako la uso kama mti fulani.
Yeah.
Ni nini? Mti gani huo? Na una maana gani kwenye maisha yako?
Umti. Kwa umti una maana ya kwamba about my hustling.
Okay.
Sasa kwenye kupambana, unajua unatembea sana juani.
Yeah.
Kwa mfano machinga anatembea sana juani.
Yeah.
Sasa kuna sehemu unakutana na kivuli. Sasa huu mti mimi ni kama kivuli.
Kama kivuli.
Sasa after ile nilipotokea nadhani ni mbali zaidi.
Okay.
So nikaona hapa nilipofikia at least kwa 50% nipo kwenye ile pembe ya kivuli kidogo, ndo unaingia
Upo kivulini.
Unaikari.
unakaribia kivuli chenyewe. Sasa nimeweka mguu hapo bado kwenye malizia mwili mzima.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafungua milango.
Amen.
Bwana, okay, naona tuna time inakata. Nataka watu wafahamu jiko lako liko wapi na utaratibu wako wa kufanya kazi, wasanii ambao wanakusikiliza. Ikiwezekana na kama kuna namba ofisi watajie kabisa.
Kwanza kabisa studio iko hapa Sinza Kijiweni.
Okay.
Ofisi ya studio inaitwa Smart Music, ambayo niko mimi producer Genius, niko na jamaa wangu hapo pembeni anaitwa Mega.
Okay. Okay. Ah, okay.
Kwa kwanza kabisa nitoe shukrani kwa watu ambao wameweza kutusikiliza, alafu pia kwa watu ambao wataweza kuipokea ngoma yangu vizuri.
Yeah, sure.
Alafu kuna kitu cha mwisho nataka kuongea kwa watu wa Singida, Manyoni huko Wanyaturu. Mimi bwana ndugu yao kabisa.
Okay.
Ni mtu wa Singida.
Okay.
So wapokee kazi zangu vizuri, kwa sababu naona kina Kamikaze wana hang hang na kina Hussein Machozi wana hang hang.
Yeah, uiwakilishe Singida vizuri.
So ngoja nipambanie kombe mimi kama mimi.
Yeah. Safi.
Yeah. So kwa kunicheki Genius kama Genius, mtu atanicheki kwa WhatsApp peke yake, sio kupiga.
Okay. Yeah. Yeah.
Ni 0768 31 51 67.
Yeah. Irudie.
0768 31 51 67.
Okay.
Kwa Instagram account atanifollow mtu kwa geniusjean_x66.
Okay. Bana, watu wa kike hajaoa bwana huyu. Kwa hiyo mnaweza mka nani au umeoa mzazi?
Hapana bado.
Sasa milango iko wazi jamani.
Ila na mchumba.
Ah, okay. Sukuma ndani, sukuma KG kizingua sukuma ndani. Bwana, thanks for your time bro, Genius Jini.
Yeah, bro.
Thanks for your time bwana, hapa nyumbani kwako.
Thank
Anytime kama kuna project yoyote yako na inahusiana na msanii wako, basi karibu sana uje kutubless nayo mzazi.
sasa. Pembeni niko na ndugu zangu hapo, na Miracle ni msanii wangu na Reg pia ni msanii wangu, inshallah Mwenyezi Mungu akibariki, very soon mambo yatakuwa sawa.
Okay. Bwana Miracle pamoja na Edge, karibuni hapa nyumbani bana. Anytime, au sio? Haina noma, pamoja sana.